Ukubwa wa akili tofauti na mnyama na viumbe vingine vyovyote. Tumia akili yako kusaidia jamii. Tumia akili yako kuibadilisha jamii. Tumia maiki yako kuandika vizuri na kutambuza vizuri. Lakini vitu vidogo vidogo hivyo hivyo mwachie kina Kisugu na Mzalamu, sio mimi.
Tuviache.
Darasa la 4 wale kina mbunga, nini? Memkwa darasa la 4 na mimi nazungumza bwana by professional mwalimu brother.
Atukutendee yake.
Mnamtendea haki.
Kama kuna kitu ambacho wanajivunia, wanasema wachezaji wote ambao wamewasajili dirisha dogo wao tayari wameshaanza kushangilia, kwa maana wameanza kufunga, tofauti na kile ambacho Young Africans mnakipitia kwa baadhi ya sajili zenu mpya. Hii inawakata mkisikia wanaizungumza.
Kwanza lazima tuzungumze ukweli. Benchika mpaka sasa hivi hana kikosi cha kwanza. Hana kikosi cha kwanza. Na bahati nzuri mechi ambazo wachezaji wako wamecheza, wewe unafahamu. Mechi na Azam walipata goli, goli kwa la offside. Wamecheza mechi na Geita, goli ambao umepatikana unajua wewe. Wamecheza mechi na Tabora, goli ambalo piga nani la kwanza Omar Paja nini ja sio nani Papa hivyo hivyo Omar Jobe, ilikuwepo ni offside.
Pa Omar Jobe.
Tunazungumza mechi alizocheza, angana na striker wa Yanga mechi alizocheza. Utajua utofauti wa ukubwa kwa timu alizocheza na hizo zilizotokea. Lakini cha pili, mdogo wangu, wachezaji waliokuja, angalia interview ya magoli na mechi walizocheza. Alafu angalia na wachezaji ambao wameondoa. Mdogo wangu, mpaka leo kocha Benchika hana kocha cha kwanza. Kipa leo Ayubu, Abe Hussein, mara Manula, mara nani, mara unanielewa? Hana hata kosi nini? Kosi cha kwanza, kipa namba 1. Namba 2 ni hivyo hivyo. Kwa timu inacheza katika mashindano, inajitafuta kikosi cha kwanza. Hiyo haiwezi kuwa timu bora blaza. Na hata kuwa bora, ndio maana nikasema mimi leo nawafunga, leo siku Jumatano majivu. Nafunga mpaka Pasaka, kila Pasaka yule Benchika. Akila Pasaka anavyojua mimi Simba. Hawezi kula Pasaka kwa sababu jinsi unavyofanya mabadiliko, maana yake mchezaji leo anacheza vizuri, kesho akiamka anacheza vibaya, anamweka mtu mwingine. Mpaka Pasaka maana yake atakuwa ashapoteza nafasi ya 3 mpaka nafasi ya 4. Watamfukuza. Ndio maana niwasiliana na Benchika, nikamwambia Benchika, ndugu yangu, hawa wamekuja kushia CV. Wewe kila unapoenda at least unachukua kikombe. Mwaka huu hawezi kuchukua kikombe hata cha chai. Hata cha kahawa, cha chai hawezi kuchukua. Kwa sababu kikosi chake hakisadifu ubora ambao tunaosema. Hiyo ndio changamoto kubwa ya Simba. Lakini ndugu wangu, mimi nataka nimalizie tu kwa sababu na kikao, nataka nimalizie. Nendeni mkabadilishe dunia. Kabadilishe dunia. Nyie mkafanye zile ripoti, nishakupa ripoti nyingi, hujaenda kufanyia kazi. Walisema pale napata milioni 500. Nenda pale Kariakoo kaulize wanatoa shilingi ngapi? Umeelewa sijui? Walisema pesa za uwanja tajiri wao Mo walisema atatoka bia bilioni ngapi kwa ajili ya uwanja. Wametoa milioni 100 ngapi, wametengeneza kile kukuta. Lakini wewe umekaa kimya tu Omari. Na umenikosea mimi binafsi na kukosea na watazamaji wako. Hivyo ni vitu vya msingi. Angalia katiba yao jinsi inavyokuwa. Hiyo vyote leo unashindwa kuripoti tu kuna mchezaji amegoma mazoezi. Papa kagoma, anataka mshahara wake na nini? Kagoma. Unashindwa kuripoti Omari, umekaa kimya. Au kwa sababu ni Mtanzania? Angekuwa Chama ungeripoti. Nisema Chama amegoma, lakini kwa sababu ni Mtanzania unashindwa kupaza sauti. Kagoma mazoezini, hajalipa mshahara wake, hajalipa signing fees. Umekaa kimya Omari. Lakini ingekuwa Yanga ungekuja kusema unakosea. Yaani Omari unakosea. Wewe ni mwandishi mkubwa. Karipoti. Imani za kishirikina umekaa kimya. Kule wachezaji wa Yanga na kanyagwa kila mechi. Alipigwa amekanyagwa ya ukasi kule na Jeremia Juma. Umekaa kimya Omari. Alikanyagwa hapa hapa. Sure boy na Inonga alipigwa hapa teki hapa. Ulikaa kimya. Chama alimkanyaga Fetoto hapa, ulikaa kimya Omari. Nchimbi alikanyagwa pale na wao, ulikaa kimya. Lakini ya Yanga unakuja. Haya unashindwa kupaza sauti Omari. Shida ni nini? Wewe si mwandishi. Unakosea mpira wetu kijana wangu. Sasa hayo kaambie dunia. Timu maskini katika za Tanzania ni Simba Sports Club kwa mujibu wa CAF. So mimi kwa mujibu wa CAF na hizo taifa ametoa. Sasa wewe unatakiwa kaambie utengeneze mifumo bora ya uchumi ili waachane na huo maskini wao, wawe timu kubwa kama Jangwani. Hapa tuna project hapa, nilikuwa naangalia michoro ya pale. Nilikuwa nimetoka ofisini naangalia michoro pale Jangwani, natengeneza uwanja. Kwa ndoto ya Tanzania wanataka viwanja vingi. Ndoto ya Yanga ataka kujenga pale uwanja. Wenzetu ndoto yao kujenga uwanja, watu pesa wameenda kunywa bia, wakajenga ukuta na mabomoka. Hivyo ndivyo vitu vya kuripoti Omari, lakini otherwise unakuwa unatukosea sisi walaji pamoja na mashabiki wengine.
Sisi tukushukuru sana.
Wewe uliza swali lingine, niko vizuri.
Uko sawa sawa?
Uliza sawa sawa.
Umenipa mzuka. Uza sawa.
Umeutaja ushirikina hapo ambao umetajwa kwenye baadhi ya michezo ya mikoani hapo ambayo Simba ameicheza, wengine wakalihusianisha na hilo ambalo umesema tusilizungumzie. Ina athari gani kwenye soka letu?
Asante, asante sana. Imani za kishirikina ni hatari sana. Hususan katika nchi za dunia ya tatu. Watoto ambao tunawafundisha waone. Unajua watoto siku zote wanajifunza kwa kuona. Umeelewa? Kwa kuona na kugusa. Watoto wengi wamemasika sasa hivi kuangalia mpira. Wakiona imani za kishirikina ambazo zinatendeka kwa macho yao, watoto wanaadapt. Kwa tutakuwa na jamii kubwa ya watu ambao wana imani za kishirikina. Lakini nani anayeleta? Ni makolo. Usiogope kuwataja. Analeta nani? Ni makolo. Kwa makolo wanaenda kupoteza jamii kubwa ya Watanzania kwa upuuzi wao wa kutaka kuwa mabingwa. Na ubingwa hauwezi kwenda kwa imani za kishirikina. Ubingwa unaenda kwa usajili wa wachezaji bora. Nimekupa mfano, Yanga wameingiza matatu hao. Wameweka rekodi barani ya Afrika na za Tanzania. Ndani ya miaka 5 hakuna katika performance namna hiyo. Wenzetu wameshindwa kufanya vitu kama hivyo, wanaamini katika imani za kishirikina. Sio mimi. TFF bodi ya ligi walipiga faini mwaka jana. CAF wenye mpira wao walimpiga faini dola 10,000. Na mpaka sasa hivi haruhusiwi kwenda Afrika Kusini kwa imani za kishirikina. Nyinyi mmekaa kimya. Kwa jamii yetu inapotea kwa imani za kishirikina ambao ni wasisi ni wao. Na jambo la pili, hii ni mwaka 2024. Hatumpi mtu kiki. Hatumpi mtu kiki. Sisi tuna focus kubwa mashindano msimu huu. Tuna mashindano ya kabingwa, nataka tuwe mabingwa kabingwa barani Afrika. Tunataka tuwe mabingwa ligi kuu, mabingwa wa Azam Federation. Ni lazima akili yetu tuangalie hivyo vitu. Sisi hatuwezi kutolewa na black propaganda. Yaani propaganda za kitoto. Mimi nimesema chini propaganda zote. Grey propaganda, white propaganda, black propaganda. Sasa hizi propaganda za kitoto wakatoa watoto wenzao. Sisi tuko tuna mechi na KMC. Tumwapige chuma 5, Balesa watano. Wakasema watoshi, wamepeka Jamhuri. Tunataka tupige dabo yake. Hiyo ndo focus yetu sisi mashabiki pamoja na viongozi wa hizo akili ndogo wa cheki la Kisugu. Amerudi kwanza.
Tumemaliza kazi. Amerudi.
Nilikwambiaje?
Na jana amezaliwa. Na ulimwishi.
Nimekwambia jana ni mumushi. Nilikwambiaje? Nyinyi waandishi tatizo lenu kubwa sana. Mimi namtaka akae hapa pembeni na mimi tukae hapa.
Unamkimbia.
Kaka mimi namkimbiaje sasa?
Ndio anachokizungumza yeye mtaalamu.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mara ya mwisho tulikuwa na kikao, tulikuwa tunataka tufanye pale Mabibo. Kakala nyoya. Mimi niwaambie hivi, mimi nataka nije peke yangu. Wao jichukue kikundi chote, yani kuanzia msemaji wao na kikundi chake kina Simba, kina Mzalamu Jibiseni wakae hivi. Halafu tuzungumze hizi issues.
Kama Jibi anakutamani sana.
Sikiliza.
Mwalimu mwenzako.
JB kipindi mimi sikiliza, mnakwambia wewe. Yule ni mtoto mdogo. Mimi nakwambia mimi nasoma pale, umeona pale Karume. Pale Karume kwa nita Google. 2011 naanzisha pale na kijiwe JB yupo. Nasoma kwa Eden Mchikichini form 6 hiyo. Unaelewa?
Bondeni kule.
Sikiliza pale wananijua wote kama kina Jabie kina nani. Kipindi kwa Jabie anauza karanga. Yeye hajaja mjini. 11 naanzisha kijiwe yupo Karume. Mimi niko form 6 hiyo. Unaelewa sijui? Mimi nikiendaga pale anaondokaga. Sikiliza, mimi pamoja na tiba zangu nyingi, lakini nimesema wakae huku pembeni wote, kikundi chao chote, mimi nikae peke yangu. Tuzungumze issues ambazo zinazotokea. Tuzungumze mafanikio ambayo yanatokea. Si unaenda kwa data. Kwa kufikiri duniani anaitwa Terence Talo mwenye IQ 230. Unaelewa eh? Binadamu wa kawaida kabisa wana IQ kuanzia 90 mpaka 110. Binadamu yoyote mwenye IQ kubwa, hata Plato, mwanafalsafa mkubwa duniani Plato, aligawanya binadamu katika makundi yasiyopungua matatu. Alisema kuna silver, kuna gold na kadhalika. Na akasema silver kazi yake ni nini na gold kazi yake ni nini na kadhalika. Binadamu mwenye akili timamu huwa hajadili mtu, wanajadili issues au agendas. Sasa mimi ni binadamu ambayo mwenye uwezo mkubwa, mwenye akili kubwa zaidi ya Mesa Ntalo na IQ ya 233 huko. Siwezi kujadili issue ya mtu, najadili issue. Unanielewa? Kwa haya mambo ya kujadili watu ni watu wenye akili ndogo ndio wanajadili watu. Watu wenye akili kubwa wanajadili issue kubwa ambazo zipo. Sasa bahati mbaya katafuta ambao watu wenye akili ndogo ndogo wajadili mtu hayo mambo mnayasema. Kuna issue kubwa katika nchi hii ambayo ni kama ni ajenda. Kwa mfano, umeona imani za kishirikina zimetapakala kila mahali. Umeona kule Tabora watu wamemwaga uchawi usiku Wakiwa uchi mchana wakiwa na nguo. Umeona watu imani za kishirikina, sio kiungo punda amemwaga pale Mwanza, ushirikina hadharani. Umeona hata CAF washaye kuwapiga makolo faini $10,000 milioni 23 kwa imani za kishirikina. Mwaka jana washaye kufungiwa Gode Michael pamoja na timu yake kwa imani za kishirikina. Hiyo maana yake ndio ajenda ya nchi. Hizo ndo issue za kujadili. Kwa nini watu wanapenda imani za kishirikina lakini sio kujadili mtu? Yanga amekuja na proposal katika basi yake, amekuja na issue kubwa ya issue ya uwanja. Yaani kwenye basi yake amepewa issue ya uwanja, kujenga uwanja. Hiyo ni ajenda katika nchi. Tunaenda AFCON, tunataka viwanja vingi. Wengine wamechangisha uwanja, wameenda kunywa bia, wametengeneza ukuta umedondoka. Yaani pesa za uwanja wananchi wamechangisha, watu wameenda kunywa bia, ukuta umedondoka. Hajajenga uwanja. Hizo ndio issue za kujadili katika mpira katika nchi hii. Lakini kuna hizi minor things, yani vitu vidogo vidogo vya kujadili, vitu ambavyo haviko chini ya uwezo kwetu. Sasa hayo uliosema wewe ndio ataweka mafanikio mwisho wa msimu. Kama aliweza kuweka channel WhatsApp ni mafanikio, kama weka kibegi ni mafanikio, wataweka tena hilo. Sasa hizo una akili ndogo. Mimi sina akili ndogo. Mimi na akili kubwa, mwenye IQ kubwa, nawaza mambo makubwa makubwa. Tumetoka AFCON, tumejifunza nini kama nchi au kama taifa? Au kama vilabu wetu tumejifunza nini? Lakini leo unakuja na vitu vidogo vidogo. Hivyo vitu vya akili ndogo kamuza kina Mzalamu, kina Kisugu, kina Gisimba, wakina Mediali. Ndio wenye akili ndogo. Brother, tuwajadili mambo makubwa nchi hii, afu unakuja vitu vidogo vidogo unaniuliza mimi brother. Unanivunjia heshima. Yaani unanivunjia heshima kwa taaluma yangu, unanivunjia heshima kwa akili yangu. Tuzungumze issue. Tuzungumze person mtu. Brother, tukashazungumza brother, mimi ni mwalimu nafundisha. Tunafundisha hizi falsafa kuwafundisha watu. Watu jadilini agenda, jadilini issues, usijadili mtu. Yaani nafundisha darasani hivi, natenda hivi. Mimi nitakuwa ni mwalimu kweli? Mwalimu kazi yake moja, to shape the behavior, yani kutengeneza tabia nzuri. Brother, kamuulize nani business mwalimu, kamuulize Plato amesemaje kuhusu hayo mambo. Brother, yani unanivunjia heshima binafsi, unanivunjia heshima na watu ambao ni akili kubwa. Umeona Yanga amediscuss hayo mambo? Umeona? Watu wenye akili kubwa kudiscuss upuuzi. Timu ambayo akili mpaka sasa hivi haina, yani akili haifikiri, ndio hivyo. Wameacha Kariakoo kwa kutengeneza ofisi, wameenda kutengeneza store kule kwa babake na Mudi. Wamekaa kwa ofisi. Hao wenye akili ndogo ndio wajadili hayo mambo, mdogo wangu. Sio mimi. Akili kubwa anajadili mambo makubwa makubwa. Haujadili leo Yanga ameweka ofisi kubwa hapa nyumbani kwake. Unaenda kujadili vitu vya kipuuzi. Alafu unaenda kuniingiza katika mambo ya kipuuzi. Ah brother, unanivunjia heshima.
Lakini kuna ambao wanatamani kusikia mwalimu miongoni mwa watu ambao naye ana mashabiki wake binafsi kwenye hili sakata la Fiston Kalala Mayele na kinachoandikwa kunako mitandao ya kijamii, anaweza kuwa na maoni gani? Ndio target yao.
Target hiyo ni target yao, si ndio? Lakini na mimi target yangu lazima uambie dunia na jamii ijue kuwa mimi IQ yangu ni IQ 233.
Ielewe.
Yaani IQ kubwa. Wenye IQ ndogo ndogo akina Kisugu ndo kujadili hivyo vitu. Na hata mwisho wa msimu ndo mafanikio yao. Washaika kuweka Jaji Mpole kumshanisha nawe, si ndio? Ndio mafanikio yao. Washaika kumchangia Faisal eti manake ondokea ndio mafanikio yao. Washika mambo ya kipochi. Jadili, mimi sasa hivi najadili mambo makubwa kwa ajili ya AFCON 2027. Serikali imenigharamia kunilipia, kunipa maarifa kwa ajili tu ya kusaidia mpira wa nchi hii. Nyinyi mnavyonitem tofauti. Unapotaja shabiki mkubwa katika nchi hii, unataja mimi. Alafu ndo nakufuata hivyo hivyo vikagalosi hivyo akina Kisugu, akina Mzalamu. Kaka, unapojadili mimi mwanake unajadili mambo makubwa katika nchi hii. Usinihusishe na vitu vidogo vidogo ambavyo havina maana vyovyote katika mpira katika nchi hii. Nimekwambia kuna ajenda kubwa hiyo mambo ya shirikina.
Kwani umeona wewe?
Kaka, mimi nimepost hata kwenye mtandao wangu. Sio mimi nimeona, wewe mwenyewe tumeposti. Mmeposti nyinyi waandishi na sisi tumeposti. Watu wanaloga wakiona nguo usiku, watu wanaloga wakiwa huti Tabora. Watu wameloga kuwa Mwanza. Kaka, CAF wamethibitisha wamepiga faini $10,000 milioni 23 mwaka juzi tu kwa imani za kishirikina. Kwa hiyo ndo ajenda ya nchi, kwa maana yake sisi tunataka tukae tuambie dunia. Hawa wana imani za kishirikina tu. Tunatengeneza jamii mpya ambayo itakuwa ina hizo imani za kishirikina. Unanielewa? Tunakaa hapa mjini, maofisi yote makubwa yako mjini, uongo kweli?
Kweli?
Huko sehemu za pembezoni watu wanakaa nini? Wanakaa familia. Jiulize, mtu anatoka Kariakoo anaenda kukaa kuna kistore. Mnashindwa kujadili.
Kwani ofisi za Simba ni store?
Kaka blaza, kocha wao ametambulishwa kwenye garage. Bora store, inawezekana kaka vitu kwa vipanga. Mtu kuna injini ya gari, injini ya pikipiki. Kocha ametambulishwa kwenye garage.
Mnashindwa kujadili sasa hivi mambo ya msingi kabisa. Raundi ya kwanza imeisha. Ni nani kikosi bora ndani ya msimu huu? Unaangalia katika raundi ya kwanza. Mnashinda kujadili katika ya Simba na Yanga. Ni nani amefanya vizuri? Wachezaji gani ambao wameapia vizuri katika mashindano? Tunaenda kujadili vitu ambavyo vya hovyo. Tukijadili mambo ya msingi, manake tutahamasisha wachezaji wengine wacheze bora kama wa Yanga. Nyinyi mnakosea wapi waandishi? Watu wameka rekodi, umeona wewe kwasi? Ana goli, ana assist 6 na goli 1. Pacome ana goli 6 na assist 3. Max ana goli 8 assist 2. Haijawahi kutokea za Tanzania nusu msimu wachezaji wakaperform namna hiyo, magoli namna hiyo. Hakuna. Hiyo ni rekodi, nataka muambie dunia wachezaji wengine wapate hamasa, wafanye kama wachezaji wa Yanga. Wao sio kwa rekodi hiyo. Kaulize raundi ya kwanza wapi duniani katika msimu ligi kuu Tanzania bara. Timu gani ambayo imetengeneza alama 40 zaidi ya Yanga Afrika? Zaidi ya miaka 15 imepita haijawahi kutokea kitu kama hicho. Mnashindwa kuweka vitu vizuri hivyo. Mnashindwa kuzungumza mambo makubwa katika nchi hii. Yanga ndio timu tajiri barani Afrika namba 6. Mnashindwa kujadili katika mambo makubwa makubwa namna hiyo, mnajadili vitu vya kitoto.
Hii imepokeaje wananchi?
So tumepokeaje? Yaani nyinyi waandishi mnatakiwa mchukue mic zenu, hizi magazeti yenu, peni zenu muandike. Kaka, sisi tunashindana national sasa hivi kugombania ukubwa. Barani Afrika tuko nafasi ya 3 kwa ubora. CAF wametambua tena nafasi ya 6 kwa timu tajiri. Madunduka wamo, Simba wamo. Amsemi kwa nini Simba wajige kama Yanga? Hamtaki kusema. Hayo ndio mambo ya kujadili katika nchi yetu, tutie hamasa vilabu vingine. Nakupa mfano mzuri leo. Pale Ulaya, Uingereza, kuna Man City. Simuona Aston Villa ameweka pesa. Newcastle ameweka pesa. Wale matajiri wamevutika baada ya kuona Manchester United anafanya vizuri pamoja na Arsenal. Umeelewa sio? Kwa utajiri wa Yanga utahamasisha matajiri wengi kuja kuwekeza katika vilabu vyetu. Kwa nyinyi mnatakiwa muandike, mseme Yanga timu tajiri barani Afrika, iko nafasi ya 6 katika nchi 54 katika vilabu 1000 na kitu. Sio vilabu 600, 1000 na kitu. Yanga iko 6 imeapia kwa utajiri. Kwa lazima muandike kwa herufi kubwa tena kwa wino, mseme Yanga timu tajiri, timu zingine za masike wa matajiri waje kuwekeza, mdogo wangu. Lakini mnapoanza kujadili vitu vya kipuuzi, hapana. Kwangu mimi binafsi utanivunjia heshima mimi binafsi, utavunjia heshima klabu yangu, utavunjia hata heshima na Mungu ambaye ametuumba sisi na wewe. Mungu ameumba binadamu kuwa na uwezo.